Baada ya miaka 5 Chama cha Mapinduzi huwa kinafanya uchaguzi wake kuanzia ngazi za mashina mpaka ngazi za taifa, ambapo huwa viongozi mbalimbali wanakuwa wanachaguliwa. Mwaka 2017 ni mwaka ambao pia ni miongoni mwa mwaka ambao uchaguzi wake ulikuwa ni mkubwa na ulivuta hisia za watu wengi ndani ya wilaya ya Nyamagana kupitia jumuiya ya vijana ya Chama cha Mapinduzi. Ni mwaka ambao walimpata kiongozi wao ndugu Philip Magoli ambaye baada ya hapo akudumu kwa muda mrefu katika nafasi hiyo na hatimaye kuweza kuaga dunia. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Lakini mwaka 2021 nafasi hiyo ya uchaguzi ndani ya wilaya ya Nyamagana kupitia umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi inarudiwa kwa mara nyingine na anachukua nafasi hiyo. Kinyang'anyiro kinakuwa ni kikubwa sana, lakini nafasi hiyo inachukuliwa na Boniface Zephania ambaye kwa mwaka 2021 anatangazwa rasmi kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Hiyo inampa hali ya kufanya kazi kwa takribani miaka 2, ambapo mwaka 2022 uchaguzi mwingine wa Chama cha Mapinduzi kila baada ya miaka 5 unarudiwa na hatimaye yeye kupoteza nafasi hiyo. Nimekuwa na mazungumzo mengi sana baada ya kupoteza uchaguzi wa mwaka 2022 na yeye kukaa kimya kwa muda mrefu. Tumeona news update kupitia kipindi cha hoja kwa hoja, tumtafute na kuweza kuzungumza naye. Tunajua kunayo mengi mazuri ambayo ungetamani wewe kuweza kuyafahamu, lakini kunayo mambo mengi ambayo yeye atakwenda kuyazungumza kupitia kipindi cha hoja kwa hoja, na sisi tunayaleta kwako moja kwa moja. Mimi jina langu naitwa Mansuri Jumanne. Unayo nafasi ya kuweza kutufuatilia kupitia vipindi vyetu, lakini kupitia pia kurasa zetu zote za mitandao. Hapa naizungumzia Instagram, Facebook na YouTube kwa kuandika News Update Media, na moja kwa moja ukaweza kutupata bila tatizo lolote. Lakini kwako wewe mwenye matangazo pia unayo nafasi ya kuweza kuwasiliana nasi kupitia nambari hiyo hapo ambayo inaonekana, nambari ya ofisi kwa ajili ya sisi kuweza kufanya matangazo pamoja na wewe. Nakukaribisha sana, lakini kama nilivyokujuza kwamba Boniface Zephania anakuwa ni miongoni mwa wenye viti wa jumuiya ya vijana ya Chama cha Mapinduzi ambaye amefanya kazi kubwa, lakini vile vile pia ni miongoni mwa vijana ambao wanatajwa sana ndani ya wilaya hii ya Nyamagana, na siku ya leo tumemuita katika kiti chetu cha hoja kwa hoja. Boniface Zephania, mimi nakukaribisha sana, karibu sana hapa kwenye kiti cha hoja kwa hoja.
Asante sana, asante asante sana.
Habari za majukumu, mambo yanakwendaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama kabisa, niko vizuri kabisa.
Lakini uko vizuri kabisa? Mtu umekuwa mwenyekiti wa jumuiya ya vijana ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nyamagana na umedumu katika nafasi hiyo kwa muda na hatimaye ukaweza kutoka katika nafasi hiyo. Majukumu yako baada ya kuondoka ndani ya Chama cha Mapinduzi ukiwa kama mwenyekiti wa UVCCM, sasa hivi kwanza unafanya nini?
Of course, kwanza sijaondoka kwenye Chama cha Mapinduzi, tumenyamaza, nimenyamaza kidogo. Kwa sasa ni mfanyabiashara kama unavyofahamu, mimi nilikuwa ni mwenyekiti, nilikuwa naiongoza jumuiya, lakini bado nilikuwa na shughuli zangu binafsi. Kwa hiyo naendelea na biashara zangu na maisha yangu ya kawaida kule kwenye kata yetu, kata ya Amani.
Okay.
Yes.
Na vipi hali, ulijisikiaje baada ya siku hiyo umeona kwamba umekosa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Nyamagana baada ya matokeo kutangazwa?
Of course kwa wale waliofuatilia uchaguzi ule, uchaguzi haukuwa mwepesi, uchaguzi ulikuwa ni mgumu. Tulifanya uchaguzi, nadhani kama nina kumbukumbu vizuri, uchaguzi uliisha takriban mida ya saa 7 za usiku. Kwa hiyo was not easy, ulikuwa ni uchaguzi mgumu, lakini tulifanya uchaguzi kwa mara ya pili ambapo ndipo nilipopoteza. Na kama unakumbuka kwa mara ya kwanza wakati tunakwenda tukasema kwa mujibu wa kanuni ya umoja wa vijana baada ya kufanya ule uchaguzi kwa wagombea watatu hakuna aliyepatikana na kukizi ile akidi, na baadaye tulikwenda kwenye uchaguzi wa mchakato wa pili ambapo mimi ndipo nilipopoteza kwa kura takriban 16 hapo 16 na 20.
Okay.
Lakini kama nilivyokuambia na ambacho na mimi ningependa kusema tu kwa watu na Watanzania wenzangu na vijana wenzangu, ni vyema tukatambua kwamba madaraka yote, uchumi, kipato na kila kitu vyote vinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hata kwenye mambo yetu ya kisiasa unapokuwa umepata nafasi, manake Mwenyezi Mungu amekupa kibali cha nafasi hiyo kupitia wajumbe. Kwa Mwenyezi Mungu pia anaposema stop kwenye nafasi ile, ni vyema pia unapokea, hauna haja ya kulipokea kwa ubaya. Ni vizuri ukalipokea kwa uzuri, kwa sababu kesho yetu pia bado ni ndefu sisi kama vijana.
Uliwahi kunukuliwa na baadhi ya vyombo vya habari, lakini kukawa pia kuna maneno kwamba haukukubaliana na matokeo ya uchaguzi wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika mwaka 2022. Ni kweli?
Ndio, lakini nakubaliana na wewe ni kwamba Kulikuwa kuna mchakato ule baada ya ule uchaguzi, hasa wapiga kura wangu na vijana wenzangu wa jimbo la Nyamagana ambao walihitaji kuona bado mimi nikiendelea kuwa mwenyekiti wao. Wakati tunaendelea na ule uchaguzi, kwa kuna dosari ndogo ndogo zilizojitokeza, na wao pia na mimi tukawa tumeshauriana na wakaniomba tuende kwenye swala la rufaa. Lakini baada ya kukaa chini na kutafakari na kuona miiko ya chama chetu na kuangalia mbele zaidi, nilisema swala la rufaa tuliache na tuwaache watu ambao wameshika hatamu waweze kuendeleza kijiti ambacho mimi ambapo nilikuwa nimeishia na wao waanzie pale nilipoishia na kuipeleka jumuiya mbele.
Dosari hizo zilikuwa ndani ya chama ama ni nje ya chama ama ni dosari za kiuchaguzi ama ni dosari za nje ya uchaguzi?
Of course nisingependa sana kuzungumzia dosari hizo, ndugu mtangazaji, kwa sababu ni mambo ambayo yaishapita. Kwa hiyo sasa hivi nikiendelea kuonyeshea vidole nani na nani au sehemu gani kwa kuna changamoto nisingependa kuzungumzia, na ndio maana tulisema tu.
Kwa hiyo ulikubali matokeo baada ya wewe kukaa na kuona kwamba nafasi hiyo umeipoteza, umekubali matokeo?
Nimekubali.
Okay. Huwa unaumisi uwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi?
Of course yes, wenyekiti wa Umoja wa Vijana huwa naumisi kwa mantiki gani? Kwa mantiki kwamba wako vijana wenzetu tulikuwa tutengeneza mahusiano makubwa, nilikuwa na uwezo wa kukutana na vijana wangu wengi sana pale ofisini. Kwa hiyo nimemisi sana mahusiano ambayo nilikuwa nao na vijana wenzangu ambao kwa mimi ninavyoona, of course mahusiano bado yapo, lakini yatakuwa yamepungua kwa kiasi fulani kwa sababu sipate fursa pia ya kutoka nje zaidi.
Okay.
Yes.
Huwa kuna ugumu gani wa kuwaongoza vijana na kuna urahisi gani wa kuongoza kundi la vijana ambalo linaonekana ni kundi ambalo ni nguvu kazi ya taifa? Vijana ni kundi ambalo ni wachechemuaji kwa maana wako vibrant, ni kundi ambalo wanapigana kupambana kwa ajili ya uchumi. Kuna ugumu gani na urahisi gani kwenye kuliongoza kundi hilo?
Kwanza ndugu mtangazaji, niseme ndugu yangu Mansuri, ni kwamba lazima tufahamu kwamba vijana, tunapozungumza vijana tunazungumza nini kwa mujibu wa katiba yetu. Kwa mujibu wa katiba yetu ya Tanzania ni kwamba kijana ni yule mwenye umri kuanzia miaka 15 mpaka 35. Na kama utakuwa unanipata vizuri ni kwamba unapokuwa na umri wa miaka 15 mpaka 35, kwa maana ni kwamba hawa ndio vijana ambao sasa wanaanza kuingia kwenye kutengeneza uchumi. Kwa maana ni vijana ambao tunategemea wana changamoto za kiajira, wana changamoto za kimaisha, wana shida za utegemezi uliokithiri na mambo mengine. Kwa hiyo vijana wana changamoto nyingi, lakini kuwaongoza vijana inakuwa ni vizuri zaidi pale unapofahamu tatizo lao liko wapi na shida zao ziko wapi kama nilivyosema.
Unajivunia nini baada ya kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nyamagana? Ni kitu gani ambacho unajivunia leo? Yaani tukisema tukupe dakika mbili za kuweza kusema, unasema ndani ya nafasi yangu hiki najivunia, hiki najivunia, hasa kipindi wakati nikiwa naiongoza Jumuiya ya Vijana Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nyamagana. Ni kitu gani hasa?
Kwanza yako mambo mengi sana. Yako mambo mengi ambayo kama utakumbuka ni kwamba mwaka 2021 mwezi wa 6 tarehe 15, kama unakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu na ndugu yetu Samia Suluhu Hassan alikuja kuzungumza na vijana kwenye wilaya yangu ya Nyamagana. Kwa ilikuwa ni jambo kubwa ambalo kwa nchi nzima ukipima mpaka leo inawezekana hamna sehemu ambapo Mheshimiwa Rais ameshakwenda kuzungumza na vijana.
Okay.
Kwa sababu alipima na akaona kwamba Nyamagana ilikuwa ni sehemu sahihi na akaona Nyamagana ni sehemu ambayo ni committed na akaja kufanyia mkutano wake Nyamagana.
Ilikuwa ni kipindi chako?
Ilikuwa ni kipindi changu, Ilikuwa ni Juni mwaka 2021.
Okay.
Na kwa hiyo hilo ni moja ya vitu ambavyo naweza nikajivunia kwa sababu pia tulishiriki kucoordinate mkutano ule na kuhakikisha kwamba tunafanikisha mapokezi yale, na mapokezi yalifanyika na mkutano ulifanyika na ukafana na una matokeo chanya kwenye nchi yetu ya Tanzania. Na unaona sasa hivi vijana wengi wanaendelea kuaminiwa na serikali.
Okay. Na kitu gani ambacho unafikiri unakijutia katika uongozi wako ambacho unaona hiki katika uongozi wangu mimi nilikifanya lakini naona sikukitendea haki?
Of course ninachoweza kukisema ni kwamba sikijutii, lakini ni changamoto ambayo imekuwa ikirotate kwenye taswira yangu kwamba nimekuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana, sikuweza kumaliza moja kwa moja tatizo la ajira kwa vijana wa Nyamagana.
Okay.
Yes.
Na mtazamaji wa News Update, bado tuko na Boniface Zephania aliyewahi kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Nyamagana. Tuko naye leo katika kipindi cha Hoja kwa Hoja. Kuna mengi ambayo tunatamani kuweza kuyafahamu, na wewe pia najua Unayo mengi ambayo unatamani sana kuweza kuyafahamu. Unayo nafasi ya kuendelea kutumia ujumbe wako mfupi kupitia nambari zetu za simu, lakini pia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube pamoja na Instagram. Alafu na sisi moja kwa moja tutakuja hapa kusoma kile ambacho wewe umekituma kwetu. Sasa wakati nakwenda mapumziko muda si mrefu, hebu tumalize na hili. Kuna vijana wengi wamekuwa wakilalamikiwa hasa inapofika kila maadhimisho ya wiki ya vijana. Unadhani nchi hii vijana wana tatizo gani kubwa ambalo linawafanya leo ukiwasikiliza wazee wanawalalamikia vijana, ukisikiliza serikali inawalalamikia vijana, ukisikiliza makundi mbalimbali yanalalamika vijana? Mfano maadhimisho ya wiki ya vijana mwaka huu tuliona hata vibonzo mbalimbali vikizunguka katika mitandao. Unafikiri tatizo kubwa la vijana ni nini?
Of course, cha kwanza ni kikubwa cha kujua ni kwamba maisha ni uchumi, na kwa vijana wa nchi hii kwa mujibu wa World Bank, ya ripoti ya World Bank, katika vijana au katika watu 800,000 wanaoingia kwenye soko la ajira ni 10% tu ndio wanapata ajira. Kwa mujibu wa NBC, National Bureau of Statistics ya Tanzania, ni kwamba tulitegemea mwaka 2020 tuwe na vijana milioni 20. Ambapo ukiona sensa ya juzi ambayo tumemaliza mwaka 2022 tuna vijana milioni takriban 21 point kadhaa. Lakini katika wale vijana ni 3% tu ndio kwenye soko la ajira rasmi. Kwa wengine wote hawako kwenye soko la ajira rasmi. Kwa hiyo tutategemea nini? Tutategemea kwamba vijana wengi hawana ajira. Vijana wengi bado kipato chetu kiko chini. Kwa ni lazima unaona sasa watu vijana wanabezwa, vijana wanasemwa. Lakini ambacho mimi nachoweza kusema kama mwenyekiti mstaafu wa Umoja wa Vijana wilaya Nyamagana na Boniface na kijana wa Kitanzania ni kwamba vijana hawa tumeendelea kuona kwamba serikali yetu inazidi kuweka nguvu kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye mfumo wa ajira zisizo rasmi na ajira rasmi.
Boniface, wakati ukiwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana ya Chama cha Mapinduzi, ulisaidia kiasi gani kuwasaidia vijana kuondokana na tatizo la ajira?
Of course tume ndugu mtangazaji, kwanza ni swali zuri, ni kwamba tumefanya mambo mengi wakati wa kipindi changu. Of course kwa ni kipindi kifupi, lakini tumefanya mambo mengi. Kama itakumbukwa kwamba wakati mimi nakuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Jumuiya Umoja wa Vijana wilaya ya Nyamagana, mapato ya jumuiya yetu pale Nyamagana ilikuwa ni shilingi za Kitanzania zisizozidi 150,000. Lakini mpaka naondoka mwaka 2022 mapato yetu pale ya jumuiya kwa mwezi sio chini ya shilingi milioni 4,500,000.
Okay.
Kwa maana kwamba tulipandisha mapato kwa kiasi kikubwa. Maana yake ni nini? Tafasiri yake ni nini kwa vijana? Tafasiri yake ni kwamba tuna miradi tuliyoianzisha. Wakati nikiwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, ikumbuka kwamba nimeanzisha mradi pale wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana kwa kushirikiana na vijana wenzetu. Tumeacha mradi wa takriban shilingi milioni 80 za Kitanzania ambao tulinunua magari mawili aina ya Hiace na ambayo yanafanya kazi kwenye shule moja pale mjini inaitwa Nyanza English Medium. Wanasafisha watoto na sisi tulipata tenda pale na zile gari zinafanya pale. Kwa hiyo pale tuna vijana wetu ambao tuliowaajiri na wako katika mfumo rasmi, wanalipwa mwisho wa mwezi na wanalipwa mafao yao yote. Kwa hiyo ilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo tulivifanya. Lakini jambo la pili, kama unafuatilia, tumekuwa tukiwa mstari wa mbele sana kupitia ofisi yetu ya Umoja wa Vijana kuhakikisha kwamba kwa kipindi kile vijana ambao kuna fursa yoyote inatokea, tumekuwa mstari wa mbele kupata yale matangazo na kuwaita vijana na kuwapa ushauri nini kinatakiwa wafanye na nini kinatakiwa kifanyike ili waingie kwenye mfumo wa ajira. Na kama unafuatilia sasa hivi kuna ile tangazo la kuwawezesha vijana kupata ujuzi mbalimbali ambalo liko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na sisi tumekuwa tukifanya vile kuwaita vijana na kuwarejista na kuwapa namna ya kwenda na mkoa wakienda. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimewasaidia, na kuna vijana ambao wamepata taaluma na wameshaingia tayari wanajiajiri.
Wakati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuja kukutana na kundi la vijana hapa katika wilaya yako ya Nyamagana, ambacho ni moja kati ya kitu umekisema kwamba unajivunia rais kuingia katika wilaya yako na kuzungumza na kundi kubwa la vijana. Unafikiri mliweza kufanikiwa kuelezea changamoto zenu kwa Mheshimiwa Rais? Baada ya kikao kile cha Mheshimiwa Rais na vijana, kuliibuka pia baadhi ya kuliibuka kelele, malalamiko kwamba hamkuweza kumweleza rais changamoto mlizonazo, zaidi mliishia kupongeza.
Hapana.
Mlifanikiwa?
Tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa, na nikwambie kwamba tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa, na unajua inategemea pia na watu wanavyoyaona mambo. Nataka nikwambie baada ya ule mkutano Changamoto za vijana zilielezwa kupitia kwa mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana, zilipelekwa kwa Mheshimiwa Rais, na nataka nikwambie zina matokeo chanya. Hatuwezi tukaona tu kwamba mpaka uone kuna tangazo limesema wameajiriwa vijana 200, wameajiriwa vijana 20,000, 50,000. Hapana. Nataka nikwambie baada ya pale Mheshimiwa Rais ameendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji nchini. Ambapo unapoboresha mazingira ya uwekezaji nchini maana yake kuna vijana wataajiriwa kwenye wawekezaji wanaokuja kuwekeza nchini. Na ukifuatia statistics, uwekezaji nchini umefanya nini? Umeongezeka. Hilo ni miongoni mwa mafanikio ambayo tumeyapata. Lakini unaona kuna mambo mazuri yamefanyika ambayo yanawapa vijana. Umeona kwa mfano kulikuwa kuna Royal Tour. Royal Tour of course inasaidia pia vijana kupata ajira kwa sababu tuliona watalii wameongezeka nchini. Kuna watu wanafanya biashara zao kule Arusha na kwenye maeneo ya mbuga za wanyama na wanapata fedha na wanapata kipato. Lakini ukiangalia pia kwa macho mengine, vijana pia walikuwa wanalalamikia swala la ushirikishwaji kwenye shughuli za kiserikali. Lakini baada ya mkutano ule Mheshimiwa Rais umeona mpaka leo tunavyozungumza ameendelea kuamini vijana. Na nataka nikupe mfano. Leo tunazungumza mwaka 2023, tuna naibu waziri mkuu ndugu yetu na kaka yetu Dr. Biteko, ni kijana yule, anashirikishwa kwenye serikali. Tunazungumza leo wapo vijana wenzetu akina Nape Nnauye, wapo vijana wenzetu akina Mheshimiwa Bashe, wapo vijana akina Bashungu, wengi wameshirikishwa kwenye serikali. Lakini hata ukiangalia, fuatilia, hata rais mwenyewe amejipambanua. Fuatilia hata teuzi za madc kwa sasa hivi, vijana wengi wameingia kwenye mfumo. Fuatilia hata kwenye chama chetu cha Mapinduzi, vijana wengi wameingia kwenye mfumo, wengine tunawafahamu kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alisikia na alifanyia kazi, na ndio maana sasa hivi vijana kimsingi hatuwezi kusema kwamba hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba tatizo la ajira nchini limekwisha. Kwa sababu tatizo la ajira nchini haliwezi kumalizwa na serikali peke yake. Lazima serikali itashirikiana na taasisi mbalimbali, itashirikiana na mashirika mbalimbali, ndipo tatizo la vijana linaweza likaisha nchini. Lakini serikali imeendelea kufanya vizuri kupitia mkutano tuliofanya Nyamagana.
Kwa hiyo hii ndio athari kubwa ambayo tumeiona baada ya kikao kile cha Mheshimiwa Rais na vijana, ndio hayo ambayo tumeyaona kwa maana ya sekta, uwekezaji, mikopo, sijui nini, haya yote ndio athari yake. Mimi nikupongeze sana. Umehudumia katika serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. Joseph Pombe Magufuli marehemu, lakini umehudumia katika serikali ya awamu ya sita, kwa maana umekuwa ni mwenyekiti katika serikali ya awamu ya tano, lakini umeingia mpaka serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo umefanya kazi na viongozi hawa wote wawili. Kuna utofauti wowote?
Hapana. Hapana. Kwa haraka sana ni kwamba labda tu nikwambie jambo moja ambalo ni vema pia na vijana wenzangu wakafahamu. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana mwaka mwezi wa tatu tarehe 13 mwezi wa tatu mwaka 2021. Na baadaye nikakabidhiwa ofisi tarehe 15 mwezi wa tatu mwaka 2021. Lakini Mheshimiwa Rais pia baada ya hayati Dr. John Pombe Magufuli kutangulia mbele za haki, aliapishwa nadhani ilikuwa kwenye tarehe 17 18 mwezi wa tatu, the same day, 3 days. Kwa hiyo tuliingia. Kwa hiyo mimi nilipata fursa ya kuona kilichofanyika na naona kitu ambacho kinafanyika kwa sasa. We have the same history hata na Mheshimiwa Rais, kwa sababu unaona wote tuliingia katika kipindi. Mimi niliingia baada ya mtangulizi wangu kutangulia mbele za haki, na Mheshimiwa Rais aliingia baada ya mtangulizi wake kutangulia mbele za haki. Kinachofanyika ni kwamba hakuna utofauti kabisa. Hakuna utofauti wowote, lakini yako mazuri ambayo yameongezeka. Nataka nikupe mfano. Ukienda kwenye mradi wa maji wa pale Butimba, ambapo zaidi ya bilioni 22 zimewekezwa. Mheshimiwa Rais wakati anatangulia mbele za haki hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mradi ule ulikuwa 5% tu, just 5%. Lakini leo tunazungumza huko 97%. Daraja la Mwalimu Nyerere la John Pombe Joseph Magufuli pale Busisi, wakati Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli anatangulia mbele za haki, lilikuwa bado liko kwenye asilimia za chini kabisa, lakini sasa hivi tunaona liko takriban 80%. Kwa hiyo kuna mengi mazuri, lakini ukiangalia namna ambavyo serikali imekwenda, yako mambo mengi mazuri yamefanyika. Mikopo kwa vijana inaendelea kufanyika, bajeti ya serikali inaendelea kupanda, mapato ya serikali yanaendelea kupanda. Kwa hiyo hatuwezi kusema kuna utofauti, japo kuna mazuri mengi ambayo yamefanywa kwenye awamu hii, awamu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Mimi ninachojua, viongozi wote lazima kuwe kuna kushauriana, hasa inapotokea jambo fulani.
Ndio.
Na wewe umekuwa ni mwenyekiti uliyemaliza muda wako ama mstaafu katika jumuiya ya vijana ya Chama cha Mapinduzi. Mnashirikiana vipi na mwenyekiti aliyopo sasa hivi?
Well and good. Kama utakumbuka ni kwamba baada ya ule uchaguzi mwaka 2022 tulikubaliana kuvunja makundi. Miongoni mwa speech nilizozitoa baada ya ule uchaguzi ilikuwa ni kuwaomba vijana wa Nyamagana kuwa pamoja, na nitakuwa ni mkosefu sana Kama nimesema jambo lile mbele ya watu na nikashindwa kutekeleza, nataka nikuthibitishie mimi na mwenyekiti aliyeko madarakani tumeendelea kushirikiana. Na inawezekana wengi wanajua labda kuna ugomvi wala kuna nini. Nataka nikupe historia kidogo. Mwenyekiti wa umoja wa vijana aliyepo sasa, ndugu yetu ndugu Musa, mimi na yeye kwanza ni family friend, kwa sababu nyumbani kwao na kwetu it's just like labda niseme ni kama mita 10.
Okay.
Kutoka kwetu na kutoka kwao ni kama mita 10. Kwa ni family friend. Lakini jambo la pili, wakati tunaingia kwenye siasa, mimi nilitangulia kwenye siasa, baadaye tukamchukua Musa na nikamuingiza kwenye siasa na tukaanza kushirikiana mpaka leo tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo tunashirikiana, tunakutana na tunashauriana. Na bahati nzuri tunatokea kata moja. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana vizuri.
Lakini mnashirikiana, lakini kuna baadhi ya watu wameendelea kukunyoshea vidole wewe kwamba ndani ya baraza la umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kuna makundi la hasa la wilaya Nyamagana, na wewe unaonekana pia ni mmoja kati ya watu ambao una kundi lako mule, na lile kundi linamzuia mwenyekiti kufanya shughuli zake. Hii imekaje?
Hapana, ni jambo kubwa ambalo tunatakiwa tulijue. Kwanza nataka nikwambie na nataka niwaombe vijana wenzetu wa jimbo la Nyamagana na wilaya yetu ya Nyamagana kwamba tutoe mentality ya makundi, kwa sababu kazi yetu moja tu kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi yake na kinafanikiwa. Na ndiyo jambo ambalo sisi kama vijana tunatakiwa tuitekeleze. Jambo la makundi, nataka nikwambie, wakati mwingine huwa inatumika kama fimbo. Haiwezekani mtu akawa nje lakini pia akaendelea kuwa na makundi. Na makundi pia kama nilivyokuambia ni mentality. Kwa sababu unaposhinda kuwa mwenyekiti, hata wakati wangu wakati nagombea, niligombea na watu lakini baadaye tuliungana. Lazima anayeongoza na aliyetoka wakubali kwamba mimi nilitoka nipumzike na mimi niko hapa ni kiongozi, huyu hakunipigia kura, yule alinipigia kura, wote ni vijana wangu na uweze kuwaunganisha.
Kwa hiyo unakubali, unasema Boniface, unakiri wazi hapa katika kiti cha hoja kwa hoja kwamba hauna kundi lolote ndani ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi.
Hakuna kundi lolote, sina mpango wa kuwa na kundi lolote. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinafanikiwa.
Tutarejea hivi punde na mtazamaji, kipindi ni hoja kwa hoja. Tuko na Boniface Zephania aliyewahi kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya Nyamagana kwa mwaka 2021 2022. Tunarejea hivi punde. Na mtazamaji wa News Update, kipindi ni hoja kwa hoja, kiko hewani muda huu hapa, na siku ya leo kama nilivyokujuza, bado tuko na mwenyekiti mstaafu wa jumuiya ya vijana ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nyamagana. Tuko naye Comrade Boniface Zephania ambaye tuko naye tunazungumza naye hapa juu ya masuala mengi, lakini tumemsikiliza wakati akiwa anaeleza baadhi ya mambo ambayo najua wewe pia ulitamani kuweza kuyajua. Lakini kwa mtazamaji wewe ambaye unatufuatilia, kama una matangazo ama unahitaji kurusha live ya aina yoyote ama unahitaji news update iweze kuja na kufanya tukio kwa ajili yako, basi unayo nafasi ya kuweza kutuwasiliana na sisi kupitia nambari hiyo ambayo inaonekana hapo, na sisi moja kwa moja tutakuja kwa ajili ya kufanya kazi yako katika kiwango ambacho ni kikubwa na kizuri zaidi. Wakati tunaelekea kumalizia, tuko mwishoni mwishoni, lakini bado tunaendelea, hujachelewa. Kwa hiyo unayo nafasi ya kuendelea kusikiliza kile ambacho tunacho muda huu hapa. Boniface, hapa majuzi kati mliitisha vyombo vya habari na mkazua taharuki ndani ya chama na hasa katika wilaya ya Nyamagana. Baadaye tukaona tamko kutoka ofisi ya katibu wa UVCCM wilaya ya Nyamagana akiwazuia vikali na kuwataka mara moja mwache kuita vyombo vya habari. Hii ilikuwaje na mlitaka kuzungumza nini? Kwa nini mliita vyombo vya habari na tukaona Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya ya umoja wa vijana chini ya katibu wake ikiwazuia na kuwataka mara moja kuacha kuitisha vyombo hivyo vya habari? Mlitaka mseme nini?
Ni kweli tuliitisha vyombo vya habari na tuliitisha vyombo vya habari na tutaka kuzungumza na vyombo vya habari kwanza ikiwa ni haki yetu ya kikatiba kama vijana wa Kitanzania, kama ambavyo vijana wengine wote walikuwa wakifanya wanavyokuwa wanaendelea kufanya nchini, na nyinyi mnaona. Lakini lengo letu lilikuwa ni nini na kwa nini tuliacha? Lengo lilikuwa ni zuri tu. Ndugu yangu Mansuri, kama unakumbuka, katika kipindi hicho ambacho tulipanga kuzungumza na vyombo vya habari kulikuwa kuna maneno mengi sana. Na mimi naweza nikasema kwa bahati mbaya sisi wakati mwingine kinachotuponza ni kile kimbelembele.
kuwa na kimbelembele. Mathalan ni mimi binafsi huwa sikubali kuona chama changu cha Mapinduzi au rais wangu anasema vibaya, na ndio lengo ambalo sasa sisi lilitupelekea kutaka kuzungumza na vyombo vya habari kama vijana wa Kitanzania. Kama unakumbuka ndugu zetu wa vyama vingine ikiwemo ndugu yetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walisema wanatoa siku 30 kwa ajili ya watu kuingia barabarani. Ni jambo ambalo sisi kama vijana wa Kitanzania wazalendo lilituchukiza na tulitaka tulikemee vikali. Lakini kama unakumbuka kulikuwa kuna maneno ya kejeli, maneno yenye kubeza na maneno yenye kuivunjia heshima serikali yetu, na yalitaka kujumuisha Watanzania wote ikiwa ni pamoja na sisi vijana. Kwa na sisi kama vijana ukiachana mbali na nafasi zetu tungeweza kusema na kutaka kukemea. Mathalan nikueleze, kama umekumbuka kuna ndugu yetu ile wa chama kingine anaitwa ndugu Tundu Lissu, alizungumza maneno ya ajabu sana na maneno yenye kejeli sana kwenye nchi yetu. Na mwisho wa siku ukaona kulikuwa kuna maandamano kule Loliondo, uliona fujo zilizotokea ambazo zilikuwa of course zinachochewa na wao. Na baada ya pale unakumbuka Tundu Lissu alikimbia na kwenda nje ya nchi, na ungeweza kuwaza nini kingetokea kama wale wananchi na serikali wangeingia kwenye mgogoro, na ungeona watu wa kule wangeweza kuumia wakati mtu ambaye alikuwa anawachochea ametokea nje ya nchi. Kwa sisi yale yalitupelekea kwamba kupata ile shauku ya kwa nini hatusemi, na sisi tukasema tunataka tuseme, na tunataka tuseme kwa vijana watakaoweza kutusikiliza watusikilize, kwa sababu hatuwezi kuruhusu vijana wajinga wachache ambao kimsingi turuhusu waharibu taswira ya vijana wote nchini. Hata kama hatuna nafasi, bado tulikuwa na uwezo wa kusema na tulikuwa bado na uwezo wa kukemea, na vijana wa Kitanzania wangeweza kutuelewa kwa
Ulitaka useme kama nani?
Na mimi nilitaka kusema kama kijana wa Kitanzania na mzalendo, kwa sababu katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado inaturuhusu sisi kusema.
Kama mlisema mnashauriana na huwa mnazungumza wewe na mwenyekiti aliyopo sasa hivi, kwa nini kumshauri aseme?
Of course wote tunafahamu ufikishaji wa ujumbe. Naweza nikakupa ujumbe wangu usiufikishe kama ambavyo mimi nilitaka kusema.
Kwani ungemuita ukamwambia hii amuoni rais anatukanwa na nyinyi vijana mmekaa, hebu semeni, tokeni mbele mseme. Ilikuwa ina ugumu kiasi gani wa wewe kushauri?
Of course kama unavyofahamu ni kwamba nataka nikurudishe nyuma, ni kwamba nyumba ijengwe na mtu mmoja. Sisi sote tuko hapa kujenga nchi yetu. Mwenyekiti aliyepo ana nafasi yake ya kufanya, lakini hainizuii na mimi pia nikipata nafasi ya kufanya nifanye. Kwa nilitaka kufanya kwa nafasi yangu, na naamini hata wao kwa upande wake mwenyekiti aliyepo angeweza kusema kwa upande wake.
Baada ya kusikia mmezuiwa vikali, mmepigwa marufuku, mkachukua hatua gani?
Of course tulipokea na tulipigwa vikali marufuku, na of course hatukuzuiwa kwa barua, tulizuiwa kwa bango, na ni kwa sababu ya sisi tumelelewa kwenye Chama cha Mapinduzi na tumelelewa kwenye taasisi yetu ambayo tunaamini busara zake ni kubwa sana. Na sisi busara zikatuongoza sasa, na tukapata ushauri na tukashauriana, tukasema pamoja na dosari zilizopo hatusingeweza kuendelea. Kwa hiyo tulipokea ushauri na tukatii ile bango.
Wanasema wewe na mstahiki meya wa jiji la Mwanza hili Constantine Sima hamzungumzi, ni chui na paka, na shida kubwa ni umea. Ina ukweli kiasi gani?
Hapana.
Mnazungumza?
Mimi na mstahiki meya tunazungumza vizuri sana.
Mara mwisho mmezungumza lini?
Mara ya mwisho tumeonana nadhani kwa kuna msiba pale Mandu. Tumekutana na tumezungumza na tunaendelea kukutana mjini akiwepo. Nadhani jambo kubwa hapa ndugu mtangazaji, naomba nikwambie kwanza of course ilishaisha. Nadhani Hakukuwa na ugomvi.
mlikuwa mna ugomvi.
Hakukuwa na ugomvi, japo kulikuwa labda naweza nikasema ni kwa sababu ya watu. Unajua maneno ya watu ni mengi. Mfano mwaka 2022 wakati nagombea wenyekiti watu walihusisha na kusema kwamba yeye aliingilia uchaguzi wangu wa moja kwa moja na walitegemea kwamba baada ya hapo mimi ningekuwa na chuki na yeye.
Watu walihusisha.
Watu walihusisha Of course tulifuatilia na kama nilivyosema mwanzoni nisingependa kuzungumzia jambo hilo kwa sasa.
hiyo. Wewe ulionaje? Okay.
Yes. Lakini baada ya hapo wameendelea kusema kwamba Mheshimiwa Mstahiki Meya na mimi hatuzungumza. Lakini nataka nikupe historia moja ambayo watu wengi hawaifahamu. Mimi natokea kata ya Mandu. Mstahiki Meya anatokea kata ya Mandu.
Musa anatoka kata ya Mandu.
Musa anatoka kata ya Mandu, mwenyekiti wa sasa.
Mwenyekiti wa sasa anatoka
Mstahiki Meya anatoka kata ya Mandu na mimi nilikuwa natokea kata ya Mandu. Sawa? Na nataka nikwambie kata ya Mandu imekatwa kuwa kata mwaka 2014.
Okay.
Na mwaka 2014, 2015 Sima alikuja Mandu na akasema anataka kugombea, tukamwambia hapana. Sio, unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Mwaka 2017 tukaingia kwenye mchakato wa uchaguzi wa kutafuta viongozi wa kichama. Na sisi, mimi nikiwa mjumbe wa halmashauri kuu, tulilizia Sima achaguliwe kuwa mwenyekiti wa tawi moja pale Mandu, na alishinda na akawa mwenyekiti wa tawi. Baadaye mwaka 2017 ile ile 2018 aliyekuwa diwani wa pale Alikuwa anaitwa Lucas Wambura alifariki. Na alipofariki sisi tulikaa nikiwa mjumbe wa halmashauri kuu na Sima akiwa mwenyekiti wetu wa tawi, tukakaa tukasema ni kijana na tunaona kwa sasa hivi siasa zinavyotaka, tukampendekeza na tukamuomba na akachukua fomu akagombea kwa kuomba na ridhaa ya kuwa diwani wakati ya Amani. Na baadaye alipoomba ridhaa, mimi nilikuwa kampeni manager wake msaidizi.
Kwa hiyo ulikuwa kampeni manager wa Sima kwenye
mwaka 2000 kwenye udiwani wake mwaka 2017 nilikuwa kampeni manager wake msaidizi na tukashinda kwa tofauti ya kura 102 kwa kipindi hicho, sababu mchuano ulikuwa ni mkali na wapinzani kwa kipindi kile, of course siasa unafahamu zilivyokuwa. Lakini baada ya hapo tukaenda mwaka 2020. Mwaka 2020 bado mimi niendelea kuwa naye na nilikuwa ndiye kampeni manager wake. Mwaka 2020 kwa mara ya kwanza tulishinda na alikuwa mgombea na tulishinda kwa tofauti ya kura 2500 dhidi ya mgombea wa chama cha upinzani. Kwa kama mimi nimekuwa naye kwa wakati huo wote, haiwezekani watu wakataka kukuza mambo kiasi hicho kwamba tunaweza tukawa tuna chuki kiasi hicho.
Kwa hiyo mnasema hakuna tatizo lolote kati yako
Hakuna tatizo lolote, tunazungumza vizuri na tunashirikiana vizuri. Inapofika kwenye mambo ya kichama, labda inawezekana kwa sababu ya ubize, wakati mwingine mimi sipo na wakati mwingine na yeye yuko kwenye majukumu yake, hatuwezi tuka wakati wote na yeye.
Sawa kabisa. Na kwa mtazamaji ambaye tuko bado niko naye Boniface Zephania, kunayo mengi tumeyasikia akiwa anazungumza kuhusiana na nafasi yake ya siasa, lakini namna alivyoweza kutumikia ndani ya Chama cha Mapinduzi akiwa kama mwenyekiti wa umoja wa vijana wa chama hiki cha Mapinduzi katika wilaya Nyamagana. Sasa hivi Boniface, umri kwa mujibu wa katiba na kanuni za jumuiya ya vijana, tunaona umri umeongezeka sasa hivi mnakwenda mpaka miaka 40, eh?
Ndio.
Unatarajia Mwenyezi Mungu akikupa uhai 2027 kuomba tena nafasi ya wenyekiti wa jumuiya ya vijana?
Well and good, ni swali zuri na nataka nikwambie tu kwamba ndugu mtangazaji, mwaka 2027 bado tuna miaka kama 4 mbele kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo bado ni kipindi kirefu sana. Kwa tumuombe cha kwanza kama ulivyosema, tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie afya, atujalie nguvu, na wakati ukifika na chama kikasema, tutaona tunaelekea wapi. Yes.
Kuna utofauti gani kati ya jumuiya uliyoiongoza wewe na jumuiya hii ya sasa hivi iliyopo? Kuna utofauti wowote?
Utofauti haupo, utofauti haupo, utofauti utakuja kuonekana baada ya mwaka. Nadhani tusubiri katika kile kipindi cha miaka 5 tuone matarajio ya vijana yamefikiwa kwa kiasi gani. Hapo ndipo tunaweza tukasema utofauti. Sasa hivi bado ni mapema sana, ni mwaka mmoja sasa hivi tangu tumalize ule uchaguzi.
Naam, mtazamaji wa News Update, tunaelekea mwishoni sasa. Niko na Boniface Zephania, mwenyekiti mstaafu wa jumuiya ya vijana ya Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana, ambaye yeye alidumu kwa takribani miaka miwili, mwaka 2021 22, ambapo alimwachia mwenyekiti mwingine aliyopo sasa hivi Musa Maganya, ambaye ndiye anaendelea na jumuiya ya vijana. Boniface, umeeleza hapa ukaniambia mlifanya miradi mingi, mlipewa mapesa mengi, mkanunua magari, lakini kuna kipindi kulionekana kuna shida kwenye umiliki wa magari yale ya Chama cha Mapinduzi. Kaonekana kuna baadhi ya kundi linataka kusema zile gari sio za chama, na linaonekana hilo kundi lilikuwa ni la kwako. Kukawa kuna mvutano mkubwa mpaka gari zikachukuliwa na kurejeshwa ndani ya chama. Hii ilikuwaje?
Na of course kama nilivyo, nataka nikwambie ndugu mtangazaji kwamba naomba niseme kwamba maneno ya watu na ushirikishwaji, of course hakuwa kuna issue ya kubwa kiasi hicho. Kama nilivyokuambia, watu wanazungumza sana kwa sababu pia kwa sababu ya ukimya. Sababu kama ulivyosema mwanzoni, mimi nilikuwa kimya, sikuwahi kusema kwa muda mrefu sana. Kwa watu walikuwa wanazungumza maneno mengi, lakini kwa sasa nadhani uliona hakuna jambo lolote, kwa sababu tuliitana na tukashirikishana, baadaye tukamaliza, na ilikuwa ni issue ndogo na haikutumia muda mrefu.
Mlimaliza hilo jambo.
Hakuna changamoto yoyote.
Kila kitu kiko vizuri.
Kila kitu kiko vizuri. Mradi unaendelea vizuri chini ya jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana na viongozi wake wanaoendelea.
Lakini wakati kipindi hicho hicho pia huko nyuma kabla ya hili la mwisho, huko nyuma pia ilionekana pia TAKUKURU waliwahoji nafikiri vyombo vya usalama kuhusiana na baadhi ya fedha hizo hizo. Ilikuwaje hiyo?
Of course tulikuwa kuna jambo la namna hiyo, lakini mimi nadhani walitaka kupata ufafanuzi. Na ufafanuzi ulipatikana na hakuna jambo kama hilo ambalo lilikuwepo kwa sababu pia ya maneno. Kama nilivyokuambia, maneno vijana wakati mwingine sisi unajua maneno ni mengi sana, na unapopata viongozi ambao wamekaa ya kimya, maneno yanakuwa ni mengi, lakini hakuna jambo lolote, hakuna tatizo lolote, tumemaliza salama na sasa tunaendelea vizuri na mradi unaendelea vizuri.
Umesema Kuhusu kugombea wenyekiti wa vijana 2027, umesema utarejea?
Hapana, Siwezi kusema moja kwa moja na sijasema moja kwa moja.
Hautarejea?
Nilichokisema ni kwamba tuombe Mwenyezi Mungu atupe uhai, jambo la kwanza, kwa sababu tunaweza tukawa tumekaa hapa leo tunajadili mwaka 2027. There's no guarantee for that. Hakuna mtu mwenye uhakika kwamba atafika 2027.
Udiwani wa kata ya Mandu?
Udiwani wa kata ya Mandu kama nilivyosema ni kwamba tuombe Mwenyezi Mungu. Sisi bado ni vijana, bado tunaendelea kukua na bado tunaendelea kuwa na ndoto.
Chochote kinaweza
Kama chochote kinaweza kikatokea wakati wowote. Kwa hiyo tuendelee kuamini kwamba tusubiri muda ukifika tutaona tunafanyaje.
Au kuomba nafasi ya wenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza?
Sijaomba.
Lakini umewaona vijana waliojitokeza.
Nimewaona na nimewapongeza sana vijana wamejitokeza wengi, tuwapongeze sana kwa sababu kama swali ambalo limetangulia kupita umeniuliza vizuri. Nafasi za Chama cha Mapinduzi hazina hatimiliki kwamba nafasi hii ni ya mtu fulani. Nafasi za Chama cha Mapinduzi ni za wanachama wa Chama cha Mapinduzi wote. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo maana yangu ni nini? Ndio maana umeona alikuwepo 6 ameteuliwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya majukumu mengine, wamekuja vijana wengine wameomba fomu, wamekuja wazee, wamekuja wenye viti, wamekuja akina mama na mchakato umekwenda vizuri. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana.
Ukiangalia mchakato unavyoenda wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, unafikiri, nawe bahati nzuri umewahi kuwa kiongozi, unafikiri tunahitaji mwenyekiti wa aina gani?
Of course tunahitaji mwenyekiti ambaye anaofahamu mkoa wa Mwanza. Anaofahamu mkoa wa Mwanza, anazifahamu shida za wananchi wa mkoa wa Mwanza, anafahamu pia matatizo au changamoto zilizopo kwenye chama chetu cha Mapinduzi kwa ajili ya mkoa wa Mwanza. Na huyo ndiye tunayemhitaji. Na tunataka mwenyekiti ambaye of course kama unafahamu mwaka 2025 na unajua tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Kwa tungependa tupate mwenyekiti ambaye ni jasiri, mwenyekiti mwenye maono ambaye atatufanya mwaka 2025 tupite kwa kushinda. Tutashinda mwaka 2025, lakini tunataka tupate ushindi usiokuwa na mashaka. Tunataka tupate mwenyekiti atakayeweza kutupeleka at least tushinde kwa 98% kwenye mkoa wetu wa Mwanza.
Kura yako kwa wale walioomba, unafikiri tukikupa nafasi ya kutaja watu watatu ambao unadhani wanafaa kwa mwenyekiti ni nani na nani na nani?
Of course ni sawa. Ndugu Mansuri, mimi of course kwa bahati mbaya sijawahi kuwa mpiga ramli. Kwa hiyo siwezi kupiga ramli kwa sasa. Tukipe chama muda kiende kichakate na kituletee majina na sisi
Nimependa majibu yako. Nakushukuru sana Comrade Boniface Zephania. Asante sana kwa kuzungumza na News Update katika kipindi cha Hoja kwa Hoja. Ni kushukuru sana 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 na nakushukuru kwa mara nyingine tena, na nitakuita kama kutakuwa kuna jambo lingine, tukikuita usisite kuja, manake ukimya huu bwana, sisi tunajiuliza, kuna muda inafika sehemu unasema lazima tuwatafute hao wastaafu.
Ni kweli na mimi nikushukuru sana ndugu mtangazaji, lakini pia niwaombe nyinyi waandishi wa habari.
Okay.
Mtusaidie na mwasaidie wa Tanzania kupass message mbalimbali juu ya yale yanayoendelea kutekelezwa na serikali yetu chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Amefanya mambo mengi makubwa ambayo kwa sasa tunaona inawezekana bado mnaendelea kufanya, lakini kwa kiwango kile ambacho bado mimi binafsi sijaridhika nacho. Endeleeni kumsaidia na mimi pia naendelea kumsaidia na vijana wenzetu tuendelee kuwaeleza, tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais. Anafanya kazi kubwa. Na mimi nataka nikwambie mwishoni kabla hujafunga kwamba Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa. Kama unafahamu mwaka 2021 wakati anachukua nchi, alichukua nchi katika majonzi ambapo kulikuwa kuna pressure, rais aliyeko madarakani ameondoka, watu walikuwa na pressure kubwa. Lakini Mheshimiwa Rais ameweza kumaintain. Lakini kama unavyoona sasa hivi ushirikishwaji wa mimi kijana na wewe kijana, ushirikishwaji wa vijana kwenye serikali ni mkubwa. Angalia baraza lake la mawaziri, angalia kina Mchengerwa, angalia vijana ambavyo wanafanya kazi kubwa sasa kwenye serikali yake. Angalia ule uunganishwaji wa kina Makonda, umeona juzi ameteuliwa na amefanya kazi kubwa. Unaona akina Mnyeti wanafanya kazi kubwa, unaona akina Doto Biteko wanafanya kazi kubwa, akina Mchengerwa. Tuendelee kumsemea Mheshimiwa Rais, na mimi naamini ni kwa sababu tu, lakini ikifika 25 naamini kwenye chama chetu cha Mapinduzi hatutegemei kuona tena kutakuwa kuna rapture. Watu ite Dodoma, sisi tutakuwa watazamaji tukamalize.
Na kushukuru sana Boniface. Mimi naitwa Mansuri Jumanne kwa niaba ya timu nzima ya News Update ambao wamehakikisha jambo linakwenda vizuri. Hatuna la ziada, tukutane wiki ijayo. Bye bye na kila la heri.